Vijana wengi sana wanafikiri kwamba watu waliofanikiwa wameyapata hayo mafanikio kirahisi rahisi tu, ni kama vile labda waliokota pesa ama walipewa tu hela au walizikuta katika familia zao na vitu kama hivyo. Miongoni mwa watu ambao sasa hivi wana inspire sana vijana kutokana na hustle zao na mafanikio ambayo wanayo sasa hivi ni pamoja na Fred Vunja Bei. Huyu ni jamaa ambaye anamiliki maduka makubwa sana hapa nchini. Alianzia Dar es Salaam, lakini sasa hivi amefungua pia ofisi katika mikoa mingine. Kupitia Instagram leo hii ameshare story fupi ya jinsi ambavyo alifanikiwa, na amemuunganisha pia rafiki yake wa karibu sana ambaye ni Frank Knows, ambaye vile vile huyu ni muuzaji mzuri sana wa nguo pamoja na viatu. Ana maduka mengi pia hapa Dar es Salaam. Sasa ameeleza jinsi ambavyo urafiki wao ulivyowapeleka wote mbele. Ameweka picha kadhaa za zamani, enzi za kuhaso. Ukiangalia unaona kabisa kwamba wameanza zamani sana, yani sio tu kwamba wamefanikiwa kirahisi. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na duka moja dogo sana Kariakoo ama Goli. Baada ya kujikusanya, tulikubaliana na rafiki yangu Frank Knows twende kujaribu kununua mzigo China. Tulisubiri kipindi cha tiketi za ofa na tukapata Ethiopian Airways. Tulifanikiwa kufanya utafiti wa maana sana China na tukajilaumu tulikuwa wapi siku zote. Ndoto zangu nilianza kuziona zikikamilika, licha kuwa China ilitakiwa uwe na hela nyingi na wote tulisafiri na pesa kidogo sana, hazikutosha kununua mzigo. Nilitafakari nifanye nini? Hesabu zetu zilionyesha kununua mzigo mdogo China ni kazi bure na hela itapotea. Mwisho wa siku niliamka asubuhi nikamuita Frank nikamwambia, nimeamua kukupa hela yangu yote, ukifanikiwa utanishika mkono, ukifeli tutakuwa tumejifunza kitu. Alinishangaa sana. Alipojumlisha na yake, jumla ikawa ni shilingi milioni 12. Nilifanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Moja, nilijua lazima mmoja wetu akubali kuwa na subira na mwingine atangulie. Urafiki wetu hatukuwahi kuweka wivu na ubinafsi mbele. Pili, Franki alikuwa na wateja wengi kuliko mimi, hivyo angezungusha hela haraka zaidi. Ni vyema kukubali ukweli. Nilimwacha Franki akazungusha hela kwa muda wa miezi 6 na alikuwa akisafiri mara kwa mara. Nilifurahi kumuona akifanikiwa na nilimsaidia sana kutafuta wateja na kumshauri. Baada ya hapo alikuja akanipa milioni 20 cash na tukaondoka wote tukaenda China kufunga mzigo. Nilifunga mzigo mzuri sana sababu Franki alipata experience kubwa na alikuwa ananionyesha masoko mazuri bila kuona wivu. Moral of the story: urafiki wenye wivu na ubinafsi hauna tofauti na kufuga ng'ombe dume wawili then utegemee kupata maziwa. Akasema kwamba amevutiwa sana kusema hii story baada ya kusikiliza kipindi cha XXL jana. Sasa wengi wamecomment hapa, kwa mfano Wopa amesema OG sana hii, hapo kwenye ng'ombe ni tatizo boss. Professor J amesema fundisho kubwa sana hili, ila marafiki wengine mpaka sasa ungekuwa unamtafuta kwa tochi na polisi juu. DJ Debbie ameandika pia kuna nyau zingine unakuwa nazo kwenye maisha na harakati zenu zote, lakini moyoni linaumia kuona ukipiga hatua, linataka lenyewe tu lifanikiwe zaidi, ila sio wenzake. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa, kuna comment zaidi ya 2500. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewainspire sana watu wengi kuona kwamba urafiki wao hawa jamaa wawili, hawa jamaa ni marafiki wakubwa sana na wote wamefanikiwa. Kumbe Frank Knows ndiye ambaye alianza, then Fred Vunja Bei akafuata nyuma, na hii ni baada ya kumuamini mwanaye mshikaji wake kwamba anaweza akafanya kwanza yeye, wakati yeye akisubiri afanikiwe mwenzie, alafu naye vile vile zamu yake ifike. Kwa kutumia pesa yake mwenyewe akampa mwenzie, zikampeleka mbele. Then Frank alipopata pesa ya kutosha akamrudishia pesa nyingi zaidi, kwa sababu wanasema walipojumlisha pamoja walipata kama milioni 12. Kwa hiyo alimpa pesa ya kawaida, tuseme labda milioni 6 au milioni 5 au milioni 8, lakini baada ya hapo Frank akaja kumpa Vunja Bei milioni 20 ambayo ikamsaidia naye vile vile kwenda China na kufunga mzigo wa kutosha. Bila shaka hiyo safari ikabadilisha maisha yake. Kwa hiyo ni story nzuri sana ya urafiki na vitu kama hivyo, au sio? Una story ya kushare pia wewe kuhusiana na rafiki wa kweli ambaye amewahi kufanya jambo fulani ambalo limekupeleka mbele zaidi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.